E bana, hii ni siku nyingine ambayo inatukutanisha na Tajiri Chui. Tuko maeneo haya ambayo wanauza vitanda. Alituahidi ya kwamba atakuja hapa kwa ajili ya kuweza kuwachukulia vitanda ndugu zake wale ambao inasemekana kwamba wamegeuzwa mandondocha. E bana, tajiri, mambo vipi?
Inakuwaje ndugu zangu?
Shwari, uko poa kabisa.
Fresh kabisa. Yaani shwari kabisa. Bwana, kuna hii story ambayo ilikuwa inavuma sana kwenye mitandao. Kuna baadhi ya watoto kwenye ukoo wangu, kwenye ukoo wetu tuseme, na kwenye familia yangu wamebadilika kuwa mandondocha. Sasa inasemekana kwamba Tajiri Chui ndio mimi nimewafanya kuwa mandondocha hapo mimi nipate utajiri. Lakini kusema kweli sio kweli, na baadhi yao wameshafika hapa, wameletwa hapa. Kwa mimi bwana, nimeandaa kama milioni 70 kwa ajili ya kuwapeleka kuwafanyia shopping. Na hapa sianzia hapa, kuna baadhi ya wengine nimeanzia kwenye ushano wengi sana.
Wengi sana, wengi sana, wengi sana, wengi sana.
Nadhani msemaji wangu cha wangu hapa sasa hivi mimi siongei sana bwana. Kwa hiyo leo milioni 70 chawa nataka tunakabidhiana hapa, tunaenda naye kwenye vitanda moja kwa moja, nunua TV, nunua magodoro,
Chochote unachotaka tajiri atalipia, chochote unachotaka tajiri wangu atalipia. Milioni 70 zimetumika na tajiri Chui.
kuhakikisha wanalala vizuri, wanaishi vizuri, wanaangalia TV vizuri, wanalala nyumba nzuri.
Ndio.
Si umeelewa vizuri? Mmoja wako wapi? Mbona sioni?
Wale madogo wale
Wachukue chapu, wasogeze hapa, wanakaa wachukue.
wewe nyoko. Njoni bwana.
Wasogeze chapu, wasogeze chapu, wasogeze chapu.
Fanya haraka.
Hizi ni jitihada za kujaribu kuirejesha familia karibu.
Mimi najitahidi kuisogeza familia kuiweka sawa, lakini bado familia inakuwa inakataa. Umeelewa vizuri? Mimi najaribu kuisogeza. Yaani huu sio uchizi wala sio nini, sio ndondocha.
Tajiri Chui ana upendo wa ajabu sana.
Ni kuchanganya.
Ana upendo wa ajabu sana. Tazama. Pamoja na maneno yote yaliyotokea, lakini hajafa moyo kuwasaidia vijana, kuwasaidia watu. Tazama, huyu ni mtu baki, lakini amemwita huyu kijana ile kinachoendelea. Tajiri Chui amemwita kwa ajili ya kukabidhi kitanda cha shilingi 600,000, kitanda cha shilingi 600,000, na bado inatanuliwa na matv.
Njoo nao kwanza, njoo nao, njoo nao.
Tazama, tazama kijana, twende kokote kitanda, twende kokote kitanda. Na tajiri Chui, tajiri ni mmoja tu, tajiri ni mmoja tu. Tazama vitanda vijana, tazama vitanda. Huyu ni tajiri Chui, huyu ni tajiri Chui. Tazama, huyu ni mtu wa mazoezi, ameruka pia kama tajiri.
Hiki hapa. Unaona hiki bwana? Hiki kinamfaa.
Ndio.
Kwa hiyo wako kama 10 eh?
Wapo 16 tajiri, wapo 16.
Wapo 16.
16.
Sawa, Mwijaku ashasema, cha wangu ashasema hapa wako 16. Kwa hiyo vitanda vinatakiwa 16 manake.
Ndio. Ndio tajiri.
Okay, sawa.
Vitanda 16 na TV pia watapewa, umesema tajiri.
Na
Na magodoro lazima atanunuliwa leo. Wewe kama tajiri ushamwaga mpunga zaidi ya milioni 70 leo zinatumika nawe tajiri.
sawa.
Na Watanzania wakiwa wanashuhudia kile unachokifanya hapa nchini Tanzania.
Okay, hakikisha basi hivi vitanda vyote vinapakiwa, vinaenda na kuachia nauli hapa kwa ajili ya kupakia usafiri. Unajua ile?
Ndio tajiri.
Kwa hiyo tafuta magari kwa ajili ya kupakia.
Tajiri Chui anatoa msaada kwa watu wasiojiweza. Na mimi kama chawa tajiri yangu nitahakikisha hizi hela nitazitumia ipasavyo. Hizi hela itawasaidia vijana wako wapate kupata vitanda na usafiri mpaka nyumbani kwao, kama ulivyosema tajiri.
Basi hakikisha hivi
Sitaficha hata 50, sitaiba hata 50 tajiri, nitahakikisha wanapata, mtapata. Usilie, usilie, tajiri yangu amekupa. Usilie, tajiri amekupa, tajiri amekupa, anatoa msaada, anakusaidia, anakusaidia uinuke kimaisha, uinuke kimaisha, mdogo wangu. Hapa tajiri anakupa na mtaji ukafanya maisha, anakupa kitanda na TV na furniture zote, ukafanya maisha mdogo wangu, ukafanya maisha, ukafanya maisha. Huyu ni tajiri Chui.
bwana.
Watu wanajiuliza kwa nini tajiri anafanya hivi vyote.
Tajiri anaonyesha upendo kwa watu. Na juzi nadhani ile wiki iliyopita tulikuwa tumesafiri na tajiri Chui, ametumia zaidi ya milioni 200. Huyu jamaa cha kwanza ni mtu mwenye hela ya ng'ombe 500, ana mashamba ya mpunga heka 200. Nimeshuhudia kwa macho yangu, tulikuwa Ifakara na jana, leo na ni leo tumetoka Dodoma, amekuja, ametoka Dodoma amerudi hapa, anaenda tena Dodoma kwa ajili ya mkutano wa CCM, akamsapoti mama.
Bwana huyu cha wangu anaongea sana, lakini anaongea yote ya kweli.
Ndio.
Ni mtu ambaye nakuwa naye karibu, yaani niko naye karibu popote ukiniona mimi umemwona yeye. Tumeelewa vizuri. Ni mtu ambaye anajua uhalisia wa maisha yangu, vitu vyangu vingi ambavyo navifanya. Hivyo wanangu, hii nauli kwa ajili ya kuwapakia vitanda vyao.
Hawa wamefika mkuu, wamefika tajiri, usiwe na wasiwasi, nitawakabidhi vijana.
Na hakikisha wanapata mtaji wa milioni 10 10 wote. Sio, umeelewa vizuri?
Hilo limeisha tajiri, hilo limeisha, hilo limeisha tajiri.
Limeisha. Haina shida, sawa. Haya, sawa.
Oh.
Basi poa, inatosha.
Baba.